ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا ند له، الواحد الأحد والفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها السادة الأماجد، فقد مر إمامنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه بجانب القبور، فقال عليه رضوان الله تعالى: يا أهل القبور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, siku moja Abul Balagha Abul Hasanain Sayyiduna Ali alipita pembeni mwa makaburi. Na unapoliona kaburi huwa kuna mazingatio ndani yake. Kanu kama kuntum, kwa sababu hao waliolala katika makaburi walikuwa kama mlivyo. Wasatakunu kama kanu, nanyi mtakuwa kama walivyokuwa wao. Wao walikuwa kama tulivyo sasa, wakikusanyana kama hivi, wakinasihiana, wakiuza, wakinunua, wakighafilika, wakikumbuka, wakistarehe, wakihuzunika, wakilia. Siku moja wakaingizwa makaburini. Sisi nasi tunapita, tunawazuru, tunayaona makaburi. Kanu kama kuntum wasatakunu kama kanu, kama walivyo wao nasi tutakuwa. Ya ahla alqubur, Imam Ali akawaita watu wa makaburini pale, akasema, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburi, enyi mlolala hapa. Hii ni katika mafunzo ya Bwana Mtume. Ukipita makaburini sema assalamu alaikum ya ahla alqubur, na uwatakie rehma, uwatakie shifa, uwatakie dua, uwaambie kwamba nyinyi mmetangulia na sisi tunafuata. Hapo utakuwa unajikumbusha mwenyewe kwa mwenyewe wewe ni nani na wapi unakwenda na ulipo sasa hivi wapi. Antum salafuna wa nahnu bil athar, nyinyi mmetangulia na sisi tuko nyuma tunakuja. Aliyekufa Mungu amrehemu. Ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburini hapa, inna buyutakum sukinat, kika makaburi nayokuoneni mmekuwa nyumba zenu, na kupeni habari ya kwamba nyumba zenu mlizozijenga mkaacha huku duniani wameshakaa watu wengine. Wa inna amwalakum qusimat, na mali zenu mlizozichuma Kaziendea mbio, katoa kajasho, kapata shida kwa ajili yake. Kusimat, watu wameshagawana huko, aliyepata sudus, aliyepata nisf, aliyepata robo, thumun, thuluthan, waliosubiri hao ni maasaba wote, kila mmoja amepata nasib na wameanza kutumia bila ya jasho, na wengine huko wanafurahia, na pengine wengine walikuwa wakikuombea utakufa lini wapate kutumia nao. Inna buyutakum sukinat, majumba yenu yamekaliwa na watu wengine. Na mtu umaliza miaka 20 hajapata banda la kujenga, 30, na wengine hufa hata nyumba hawana. Wengine hujenga nyumba za kifahari, lakini kabla ya kulala qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ukaenda mbio katika hii dunia kwa ajili ya kujenga, na si vibaya, kwa sababu baituk jannatuka fi dunya, nyumba yako ndo pepo yako katika dunia. Imamu Malik ibn Anas ni mmoja katika wanachuoni wanaosifika kwamba alikuwa akiishi maisha kama mfalme. Nguo zake alizokuwa akivaa zilikuwa ghali, na alikuwa hakubali ila kuweka taji katika kipaji chake cha uso. Jumba lake lilikuwa limezawadiwa mbali mbali miongoni mwa mazakharif kutoka kwa wafalme mbalimbali, akikubali hadaya zao, akila vizuri, akiishi vyema. Na nyumba yake ameandika katika mlango wake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Unapoingia katika pepo yako, bustani lako, sema ma sha Allah. Si vibaya kuishi vizuri katika dunia, wala si haramu. Qul man harrama zinata Allah, ni nani aliharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini unapaswa utumie akili yako, utafute mahala pa kupata nini kitu kinaitwa saada, tulivu. Kila mmoja kati yetu anaota wapi atapata utulivu. Najua kuna vijana wengi wanasema nikipata kazi yenye mshahara mkubwa nitapata utulivu katika maisha yangu. Hatimaye anapata kazi yenye mshahara mkubwa, anapata na nyingine yenye mshahara double kuliko alikuwa nao, na bado utulivu anautafuta haupati. Wengine wanasema la, mimi nikipata villa mafurusha mambo yangu yote yamekwisha, takuwa nimetulia, tasbihi mkononi, kikoi changu, masjid, nyumbani. Anapata villa zaidi ya 5, bado utulivu haupatikani, na kila akipata ndo anazidi kuwa mwovu. Mwingine anasema la, utulivu wangu mimi nahisi nimpate mwanamke aina fulani, nimuoe awe mke wangu, anizalie watoto. Anamuoa, anasema wewe ndo dream wife nilokuota miaka mingi, leo nimekupata. Baada ya muda mchache anajilaumu, anasema mimi nilikuwa na akili kweli kukuoa mwanamke we, sijui nilipotea vipi njia. Utulivu hakuupata. Wengine wanasema la, nikipata gari ya kifahari aina kadhaa nitakuwa nimepoa. Hatimaye akikipata alichokiota utulivu haupatikani. Kila mmoja anakimbilia utulivu, kila mmoja au na watafuta hawa duniani, kila mmoja anakwenda mbio, anatafuta kitakachompa furaha na utulivu katika nafsi yake. Lakini tujiulize swali, hal wajadna saada? Je, tumeshapata utulivu na furaha? Hiyo furaha ipo? Kwa kile ulichosema ndo furaha yako kweli? Ulipokipata umepata furaha? Na kama hujapata, kwa nini? Na kama umepata, nataka nikukuhakikishie kwamba la tujadu saadatu alkamila fi hadhihi dunya, hapa ulimwenguni hakupatikani utulivu wala furaha iliyokamilika. Kila furaha unayoijua katika dunia imechanganywa na huzuni na shida na tabu. Kila furaha unayoijua wewe, kama ukishiba ndo furaha yako, huko huko kushiba mara kuna kuletea matatizo, mpaka unakwenda daktari anakuambia bwana, punguza kula. Angalia, bwana mmoja aliwahi kutembea akamwona mtu nyumba yake yuko mbele, yeye anagaragara. Akamuuliza, una nini ndugu yangu? Akamwambia, nina siku tatu sijala, kunyanyuka siwezi kwa njaa. Kaenda mbele kidogo akampata mwingine anagaragara kuliko vile, akamuuliza, wewe una nini? Akamwambia, nimeshiba sana.
Hata kupumua nashindwa, kusema hii dunia tabu, yule ana njaa na garagara, huyu ameshiba na bora angekula huku kidogo akamgaia mwenzake. La tujadu saadatu kamila. Kwa kile kile unachokipenda hicho hicho ndo kitakachokusumbua. Kile ulichosema ndo utulivu wako, utaona kinakuhangaisha hicho. Sasa utulivu uko wapi katika dunia? Upo. Ukiutafuta vizuri utaupata. Bila ya kuutafuta vizuri utapata kile unachokifikiria kwamba ndo neema, kumbe huwa nakama kwako. Mwenye kusema alifanya observation akasema, walastu ara saadata jamaa malin walakinna attaqiya huwa saidu. Sioni kwamba dunia inakupa utulivu kwa sababu umeikontroli vizuri kwa kila unachokihitaji ndio ukapata furaha, lakini kumwogopa Mungu na kumjua Mungu ndo furaha inapatikana pale, kwa sababu pale ndo njia na jisrun ya kukupeleka katika saadatun kamila huko akhira. Kwa nini kuna saadatun kamila dunia? Na huku ulikuwa ni mapungufu. Ukienda peponi siku zile Allah atatunadie, atatuambia ya ahla aljanna hal raditum, enyi watu wa peponi mmeridhika? Nasema ma lana la narda ya rabbana laqad adkhaltana aljanna bayyadta wujuhana ba'adta bainana wa baina an-nar wa ma lana la narda. Nasema la, inna lakum fiha an tashibbu fala tashikhu abada, ni juu yenu sasa mtakuwa vijana maisha yote, hamui wazee. Furaha inaanza hapo. Hapa unakuwa kijana, inafika wakati mgongo unaanza kupinda, meno yanadondoka, kusikia husikii tena, kuona hapa na pale huoni, unatamani urudi tena katika ujana, unaoma vidole. Furaha yako uliipata kidogo inaanza kupunguka. Waman nu'ammirhu nunakisu. Lakini huko anasema mtakuwa vijana maisha yenu yote fil janna. Kisha anasemaje? Inna lakum fiha an tasihhu falan tamradu abadan, hapa ndani mtakuwa wazima milele na maisha yenu, afya, hakuna atakayekuwa mgonjwa hata mmoja. Niambie hapa duniani tunavyoishi, wiki mbili tatu mzima, kama Mungu amekujalia huo uzima wako huo huo uko jirani na ugonjwa wako. Kila mmoja hapa kama atatupima daktari, kila mtu ana maradhi yake yana mbali mbali. Wengine tuna maradhi hata hayajulikani majina. Yote ni kwa sababu dunia hakuna ukamilifu wa saada wala furaha. Kule peponi, inna lakum fiha an tasihhu asihaa aqwiyaa daima lan tamradu abadan. Kisha na wanadia tena, wa inna lakum an tunaamu, mtapata neema zote kila siku mnamiminiwa. Falan yaskhata alaykum Allahu abadan, hakuna hata siku Mungu atakunyanyulieni hasira wala kukubughudhi, hakuna chochote cha bughdha. Wa inna lakum fiha an tardu, mtaridhika tu, hakuna lolote kinyume na ridha. Hiyo ndo kamilifu wa furaha itakayopatikana huko peponi, lakini baada ya kuitafuta hapa kwa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburini. Amma albuyut qad sukinat, ama kuhusu majumba yenu tayari wameshakuwa occupied na watu wengine. Wa amma alamwalu faqad kusimat, ama mali zenu wameshagawana watu, na wengine hugawana hata hawajakuzika, wengine hupiganiana, familia zikapigana, watu wakakatana mapande kwa sababu ya mali yako uliyoichuma wewe na mwenyewe ukaifanyia ubakhili, hujatoa ukawa unatumia kidogo kidogo, ukitahamaka unakuta nyingi umeiacha, kidogo ndo umetumia. Hasara iliyoje! Allah, Mtume anasema yaqulu ibnu adama mali mali, binadamu wanasema hela zangu, mali zangu. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, wewe una mali wewe isipokuwa ile ulokula ukamaliza, hiyo ndo yako. Au labista fa ablaita, au ulovaa mpaka ikaoza. Au ma tasaddaqta bihi fahuwa inda Allah, au uloitoa akiba huko ndo inakusubiri, hicho ndo cha kwako.
Kilichokuwa KCB, Standard Chartered, kilichokuwa zote usihesabu kama za kwako. Sasa hivi wakisema inna lillah, kila mmoja anachukua sehemu yake. Kwa hiyo mpelekee Allah, mpelekee Mwenyezi Mungu mapema katika banki iliyoandikwa katika mlango wake, ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kitamalizika, mnachokipeleka kwa Mungu ndicho kitakachobakia. Siku ilipochinjwa mbuzi katika nyumba ya Bwana Mtume, Bibi Aisha alimgawa sadaka, akabakisha kuraa mguu peke yake, kwa sababu Mtume alikuwa akipenda minofu katika mkono au mguu wa mbuzi, akamwekea. Bwana Mtume alipokuja akamuuliza, madha baqiya min ash-sha, imebaki nini katika nyama Aisha? Akasema lam yabqa illa qura'uha, hakubakia mbuzi isipokuwa mkono wake mmoja tu, yote amekwisha. Bwana Mtume akasema la, kulluha baqiyatun illa qura'aha, mbuzi mzima ndo alobaki isipokuwa mkono ndo haupo. Falsafa ya Mtume ni nini? Yeye anaambiwa mbuzi mzima hayupo, umebaki mkono. Yeye anasema mbuzi amebaki, mkono ndo haupo, kwa sababu tulichokula sisi ndo hakipo, lakini tutakachokitoa kwa watu ndo kitakachobakia. Peleka kwa Allah, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Hicho ndo cha kwako. Kingine useme changu hichi, cha watoto, cha wajukuu, hicho ndo cha kwako. Basi angalia vizuri, usije ukawa umetumia kidogo kwa ubakhili, ukasema hii naeka 2020 nitafanya kitu fulani, ukapanga mipango ya mbali, ukasahau kama Israel kila siku anakutizama, anakuhesabia, anakutembelea. Usisahau, la tansa almauta fa inna almauta la yansaka. Usisahau kifo. Kwani unasahau kifo wakati kifo hakikusahau wewe? Unamsahau asiyekusahau, sio insafu. Moto usisahau, kifo usisahau, akhira usisahau. Kwa nini unasahau hayo yote? Basi fanya bidii ya kupeleka mbele kile ulichokuwa nacho kwa ajili ya Allah, na wala usifanye ubakhili, kwa sababu kila siku wanashuka malaika wawili. Unajua nini jukumu lao malaika hao? Bwana Mtume anasema katika hadithi sahihi, ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan, hakuna siku ambayo watu wanapambaukiwa ila wanashuka malaika wawili kila siku, never miss. Hao wakija katika hii dunia, yaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema Allahumma a'ti, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu, dua ya malaika hii, ewe Mwenyezi Mungu mpe kila mwenye kutoa badala ya alichokitoa. Unawajua malaika? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa chochote, wanafanya walichotumwa, walichoamrishwa. Sio mimi na wewe. Na dua zetu unaweza kusema yako haifiki hata hapo. Malaika yupo bwana mmoja aliambiwa, hebu tupigie fatha. Akasema fatha yangu mie yenyewe inahitaji fatha nyingine. Basi malaika wao dua zao wanakuombea kila siku, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Allahumma, ewe Mola, a'ti munfiqan khalafa, kila mwenye kutoa kwa ajili yako mpe badala ya alichokitoa. Waarabu wanasema anfiq ma fil jayb yatik ma fil ghaib, kilichokuwa mfukoni kitoe, kilichokuwa mbali kitakuja, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ya Mtume sema anfiq anfiq alaik, hiyo dua ya malaika, dua ya malaika rasmi kwa wenye kutoa mali zao wakatanguliza ajili ya Allah fi sabilillah, kuangalia wasiojiweza. Alafu dua ya pili, malaika wa pili naye anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rab, kila mwenye kufanya ubakhili juu ya wajibu wako mpe maharibiko katika kile alichokizuia. Maharibiko wanakuwapiza malaika. Wakasema ulama katika kuichambua hadithi hii, talaf inakuja kwa aina mbili, kad yakunu talafun ma'nawiyun wa talafun hissiyun. Mara nyingine maharibiko yanakuja kwa aina mbili, Unayahisi, mengine wala huyahisi, yanakuwa maharibiko ya kimaana. Ama ya maharibiko ya kuhisi, mali yako uliyoizuia ukaifanyia ubakhili, ukaona. Maana kuna wengine wakiingia misikitini wanapiga hesabu juu ya misikiti iliyojengwa na wenzao. Hii ndo Masjid Umm Kulthum. Wallahi hasara, ingekuwa mie ningefanya villa mafurusha modern house, nikakodisha kwa hela za kigeni hapa, sijui ingekuwa napata ngapi dollars kwa mwezi. Wamekula hasara wa watu. Yaani wamejenga tu, watu wanakuja kuinama na kuinuka, alafu hakuna kodi. Ingekuwa mie hapa nimeshaukata waya. Unasema huku unasali kwa sababu dunia imekuvamia. Wenzako wanajenga tena. Mimi nimepata habari kwamba wamejenga msikiti huu kwa ajili ya mama yao Umm Kulthum, kwa ajili ya kumpa sadaqatun jariya. Allahu akbar. Wewe unapiga hesabu iwe modern house ambayo utarenti kwa pesa za kigeni upate dunia na dunia na dunia tena. Mpaka lini itakuwa dunia? Ni kiasi gani umemiliki? Pale kaburini huwa unaulizwa, ya abdi, hal jama'ta ad-dunya am ad-dunya jama'atka? Wewe umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Nani alomkusanya mwenzake? Miaka 60 70 umekaa dunia, niambie umefanya nini? Abdi, hal tarakta ad-dunya am ad-dunya tarakatka? Je, wewe na dunia nani alomwacha mwenzake? Wewe umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Ee mja wangu, oh, watu walokuacha wakakuleta hapa ndo masahibu zako, ndo rafiki zako, ndo wanao, ndo watu wako. Wako wapi sasa hivi? Wameshakuzika, wameondoka. Rajau watarakuk, wamerudi wamekuacha. Wa fi turabi dafanuk, chini ya mchanga wamekuzika. Walau dhallu ma'aka ma nafa'uk, walau dhallu ma'aka ma nafa'u, hata wangekaa na wewe umekufa, ingekuwa ni harufu tu imeinikiza kila mahali, usingefanya kitu chochote, bora wakuzike haraka haraka. Walaisa laka illa ana, hakuna sasa aliyebaki na wewe isipokuwa mimi Mola wako. Wa ana alhayyu alladhi la amut, na mimi ndo yule niko hai sifi abadan. Umekuja na nini hapa dunia? Umekuja na nini hapa? Kitu gani ulichokifanya zama hizi ambazo Mtume alizitabiri? La yatiyanna zamanun ala nnasi yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, zitakuja zama kwa watu watawapenda viumbe na kumchukia Muumba. Wapenda watu watawasahau msahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati wetu. Kiumbe tunampa sifa za Allah, tunampenda kiumbe kuliko Muumba. Wala yatiyanna zamanun yuhibbuna alkhalqa wa yansawna alkhaliqa, wanapenda viumbe wanamsahau Muumba. Yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah, watapenda dunia wataisahau akhirah. Yuhibbuna alqubur, yuhibbuna alqusur, watapenda majumba. Wayansawna alqubur, watasahau nyumba zao permanent za makaburi. Yuhibbuna almal wayansawna alhisab, watapenda mali watasahau hisab. Yuhibbuna aldhunub wayansawna at-tauba, watapenda maasi, madhambi, watasahau kutubu. Matano kwa matano ndo zama hizi zetu sisi. Tukiona hela sasa hivi tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pesa lisanul hal, si lazima useme kwa mdomo, kwa sababu unaweza ukaacha kitu chochote alichosema Mungu au kakaidi kwa sababu ya hela. Mtizame yule mtu alomwambia Imam Abi Hanifa, leo nimesahau pesa zangu nimeweka wapi, nime misplace sehemu ya hela nilipoweka, naomba nipe fatwa nifanye nini? Akamwambia nenda kasali rakaa mbili. Akaenda msikitini akasali, yuko katika rakaa ya kwanza anasoma suratul Fatiha, akarukuu. Wakati yuko katika rukuu akakumbuka pesa zake ziko mahali fulani, akavunja sala, akatoka mbio. Akamwambia Imam, asante sana, nimeshatambua wapi pesa zipo.
Akamwambia ilikuwaje rakaa ya kwanza tu, basi na haja kutimiza lengo langu limetimia. Watu wakamfuata imam, akamwambia ulijuaje kama sala ndo dawa yako? Akasema nilijua kwamba shetani hatomuacha. Shetani hatomuacha kukamilisha sala zake, atamjulisha tu ndani ya sala hela zako ziko wapi na atakimbia. Sisi hufanya biashara katika sala. Wakati wa sala ndo wakati wa kuchoka, wakati wa sala ndo wakati wa kufikiri. Budget wengine huzipanga wakiwa katika tahiyatu, na ndio maana unaona mtu yuko katika sehemu ya kusoma suratul Fatiha, tahiyatul mubarakatuh, hana habari, sababu sala ni kitu muhimu na yeye ameshaghafilika. Naam, hivyo ndivyo watu walivyo kwa kusahau. Yuhibbuna alkhalq yansawna alkhaliq. Penda sana viumbe, tapenda dunia, tapenda mali, tapenda kitu chochote kwa ajili ya kuharibu na kuvuruga maisha yenu. Allah, Allah. Ndugu zangu Waislamu, maisha ni mafupi mno. Anakuambia talaf, uovu utakaopata katika mali yako unaoapizwa nao na malaika, hisi wa kuhisia, kama kuungua kwa mali yako, kuibiwa kwa mali yako, kupotea bila kujua mali yako, zote hizo ni talaf maanawi inatokea. Mengine kweli inakuwa mitihani, Mungu tu anataka kukujaribu, lakini mengine ni kutokana na dua ya malaika inayoombwa kila siku. Chombo chako kimezama baharini, nini yako imeharibiki, kila talaf. Na ukiona mambo yanakuwepo hapo, jichunguze vizuri, vipi una deal na kile alichokupa Subhanahu wa Ta'ala. Maana dua ya malaika imekuja kuwaombea mtoaji na mzuiaji, simo mimi katika wazuiaji. Hiyo ndo talafun maanawi, hiyo ndo talafun hisi, unahisi hasa. Mara duka limewaka moto lenyewe, kwa hiyo hakuna hata alowasha kideo, unasingizia umeme. Talafun hisi. Ama talafun maanawi, unasema inawezekana huibiwi wala hakuna kinachoungua, na kila kukicha unakusanya, ukikusanya tena mpaka watu wanakustaajabia kuhusu mulku wa mali uliokuwa nao. Lakinnaka lan tastafida min malika min shay, lakini hupati faida yoyote ya maana katika mali zako, hupati. Una haha tu, bado wewe una mali nyingi na bado unamwangalia mtu mwenye kidogo umdhulumu naye. Hutosheki na kile ulichokuwa nacho, unatafuta na kingine tena kwa njia ya dhulma na balaa mbalimbali. Unaishi mpaka mwisho, unakuta ile mali nyingi haikukupa faida yoyote. Hii inaitwa talafun maanawi. Talaf, dua ya malaika hiyo. Chunga sana ndugu yangu Muislamu kupokea katika upande wa talaf dua hizo. Hakikisha unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-amwalu ya ahla al-quburi faqad qusimat, ama mali yenye watu wa makaburini hapa mlizoziacha, watu wameshakwisha kugawana, kama wenyewe mshalizitanguliza sahihi. Alionekana mmoja katika watu wema anakufa, akawaambia watu wake, zitoeni mali zangu sadaqa. Kama Mtume alipomuuliza na Aisha, kam baqiya min almali ya Aisha, ngapi zipo katika akaunti yangu hela? Akaambia sab'atu dananir, dinari saba, natasaddaq bihinna qabla an alqa Allah, toa kabla sijakutana na Allah. Akusema namwachia Fatima kadha, namwachia kadha. Na huyu mja mwema akaulizwa, mbona unatoa mali zako na una watoto, unawaachia nini hawa? Anasema in kanu salihina fa inna Allaha yatawalla salihin, ikiwa ni wema Allah atatawala watu wema tu. Hamsomi kisa cha Khidri na Musa walipoondoka wakasema, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altuhu an amri. Abuhuma salihan, wema wa baba yao Mungu aliwahifadhia mali yao. Wema tu, wema hauozi. Naam, mpaka mtume anatumwa akafanye kazi Na Khidri anatumwa na wote ni mitume katika baadhi ya riwaya, ili wakaifanye kazi ya mja mwema. Ulama tafsiri wanasema wala hakuwa baba wa kwanza, alikuwa baba yao wa saba. Hata ukiwa wa mwisho wema unachungwa. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Watu kama wanaoogopea watoto wao fukara na dhaya, wamche Mungu tu, Mungu atatawala mambo yao. Ama watu watakaotafuta saada katika material, Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha kadhalika alyawma tunsa. Kama uliupa mgongo ukumbusho wa Allah, Qur'an, dhikri, hadithi za Bwana Mtume, maisha ya Kiislamu, ukajiona huwezi kukamilika ukiwa Muislamu mzuri wa kusali, unasema kusali na kuinuka na ni mazoezi ya viungo, Allah anasema utapata maisha ya dhiki. Vipi makafiri wana maisha ya dhiki wakati wana enjoy? Allah, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Wala usisumbuke kuona mtu leo Europe, kesho Asia, kesho kutwa Afrika, wapi anatesa, hatesi kitu. Mata'un qalilun, ni starehe chache kabisa, kesho kesho kutwa qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mauti huja ghafula wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Watu walikuwa wakifikiri hatokufa, lakini unapokuwa muhsin, unapokuwa mwema, hata kifo chako watu watalia sana, watu watakukumbuka sana. Bwana mmoja alichukua chupa ya asali anakwenda kuomba kwa jirani yake. Kufika half lita tu anataka, akamwambia bwana, nipe asali, asali dawa. Aloombwa asali, akaingia ndani, akaja na mtungi mzima wa asali, akamwambia chukua, hiyo ndo haki yako. Akamwambia bwana, vipi, mimi nimekuomba kidogo tu kadri ya chupa nilokuletea, unanipa mtungi mzima? Anamwambia naam, kwa sababu wewe umeomba kwa kadri ya uwezo wako na sisi tumekupa kwa kadri ya uwezo wetu. Uwezo wangu mimi sio kichupa ulichokuja nacho, uwezo wangu mtungi mzima. Yule bwana katika kushangaa akamuuliza, amithluka sayudfan, ina maana mfano wa mtu kama wewe siku moja naye atazikwa? Yaani watu kama nyie pia mtakuja kufa, iwe hamupo tena katika hii dunia. Itakuwaje watu wakarimu kama nyie hampo tena, wamebaki mabakhili watupu? Amithluka sayudfan, mfano wako naye atazikwa. Unaona, siku nyingine mtu fulani anapokufa wanalia kweli kweli watu. Unauliza huyu nani? Mwanawe? Wala si mwanawe, kumbe alikuwa muhisani wake. Mambo yake mengi Mwenyezi Mungu ameyajalia katika mikono ya huyu bwana. Watoto wake wamesomeshwa, maisha yake yamekuwa salisatan, kila kitu chake. Anakufa mtu yule, akilifaa taifa, jamii, watu wote lazima watahuzunika, kwa sababu amezimiliki nyoyo zao. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stahsana alihsanu insana, wafanyie watu wema utamiliki nyoyo zao, kwa sababu ihsani humfanya mtu kuwa mtumwa. Ihsani kila unapomkirimu, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Ukimkirimu muungwana huwa unamfunga, unampa homework ya kufikiria kulipe nini. Lakini ukimkirimu limbukeni, anasema hawa ndo wajinga wenyewe, wajinga ndo wali wao, lete tule, kwa sababu hajui nini maana ya ihsan wala hajui nini ukarimu. Wallahi, ukiwa muhsin, nyoyo za watu watakubeba katika nyoyo. Mtizame Zainul Abidin. Zainul Abidin alipokuwa katika mji wa Madina alikuwa muhsini mkubwa, yani As-Sajjad. As-Sajjadi huyu alipokuwa katika kufanya mema yake, alikuwa na shamba lake, akivuna tu anachukua mwenyewe mzigo, Anakwenda kuweka katika kila mlango wenyewe. Usiku wamelala, akifungua tu gunia linaanguka ndani mwao, wanashiba, hawajui nani anafanya. Mpaka siku alipokufa wakamwona na alama katika mabega yake, wakajua magunia yale mwenyewe alikuwa huyu, magunia ya kheri ya thawabu. Siku alipokuwa katika Makka anafanya hija, yuko katika umra, mtawala mmoja wa Bani Umayya jina lake Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan, mara yuko katika zahma, anakuta watu mawimbi, amwajul basharia, unajua hija zahma. Mara anakuta watu wanakata njia, wanapisha wanapisha. Anauliza nini? Na mimi ndo mfalme wenu, kuna mfalme zaidi yangu hapa? Kuna nini? Anasema yupo mtu anakuja anawekewa njia. Nani? Anasema huyu anakuja. Anauliza man hadha, ni nani huyu? Anasema humjui huyu? Pembeni mwake alikuwepo mshairi maarufu anaitwa Farazdaq. Anasema humjui huyu? Anasema simjui, watu wanamkirimu kiasi hiki, wanampenda kiasi hiki. Mie nilipokuja hapa kwenye Alkaba mmezozana na mie vikumbo, mnapigana na mie, huyu mnamwekea njia, kwa nini? Nani huyu? Anasema ala taarifu, in kunta la taarifuhu fa ana a'rifuhu, ikiwa humjui huyu mimi namjua. Unamjuaje? Akasema hadha alladhi ta'rifu albathaa wat'atahu walbaytu ya'rifuhu walhillu walharamu. Huyu ndo hii Maka nzima inamjua, kila mahali anajulikana. Taarifu albathau wat'atahu, kila mahali alipokanyaga anajulikana huyu kwa ule wema alikuwa akiufanya, anatembea kila mahali. Walhillu walharamu, albaytu ya'rifu, mpaka Alkaaba inamjua huyu. Albaytu ya'rifuhu walhillu walharam. Hadha ibnu khairi ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyu an-naqiyu at-tahiru al-alam. Huyu ni mtoto wa bwana aliyekuwa mtukufu kuliko wote, akikusudia mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Huyu hadha alladhi, hadha ibnu Fatimatin in kunta jahila, huyu ni mwana wa Fatima, akikusudia mjukuu wake. Hadha ibnu Fatimatin in kunta jahilahu bijaddihi anbiyaullahi qad khutimu, baba yake ndo khatamun nabiyina Muhammad. Kasida refu, mwisho alimsifu Farazdaq akasemaje? Ma qala la qattu, hakusema no hata siku moja. Huyu hakuwahi kumwambia mtu no qattu illa fi tashahudihi, isipokuwa hiyo la amewahi kuisema katika tashahudi, akiwa katika tahiyatu anasali pale, hakuna budi lazima aseme la ilaha illa Allah, lakini la hakuitumia mahala popote pengine. Akiambiwa nipe, anasema chukua. Ma qala la qat illa fi tashahudihi walaula tashahudu kanat la ahu naamu, na isingekuwa tahiyatu ile tashahudi yake pia ingekuwa naam, sio la. Kwa nini nasema kilta yadaihi ghiyathun amma naf'uhuma yastawkifani wala yaruhuma adamu, mikono yake yote ni msaada kwa watu. Huyu watu hawakufanya hivi kibubusa, khairi imewaenea kutoka kwake. Huyo ni mkarimu wa watu, huyo alijua namna ya kupeleka mbele kilichokuwa chake. Ikhwati, amma al-amwalu faqad qusimat, ama mali ulizoziacha watu wamegawana. Wa amma al-azwaju faqad nukihat, enyi watu wa makaburi hapa, ama wake zenu mlowaacha wameshaolewa na watu wengine. Na hili zito zaidi ya yote nadhani, albuyutu sukinat, nyumba wamekaa watu wengine. Alamwalu qusimat, mali imegawiwa. Alazwaju nukihat, wake wameshaolewa. Na pengine yule aliokuwa adui yako ndo anachukua baada ya wewe kuondoka. Na wengine wanatamani la kifa huyu nachukua mimi, jumla jumla, naam, jumla jumla. Kwa nini? Kwa sababu ameshamuona mkeo, anasubiri tu ughafiliki. Una bahati kama hakukuibia ukiwa hai, anakusubiri umekufa, anaenda kupiga hodi, anaolewa.
Hadha huwa khabaru alladhi indana. Imam Ali anawaambia watu wa makaburi, mkitaka kujua za kwetu huku duniani, hizo ndo tulizokuwa nazo sisi: mali, nyumba na wake. Wake na mpenzi wako ulikuwa una wivu naye, hata nzi hutaki atue, unamfungia, na ni sunna, lazima uwe na wivu na ghera, lakini baadaye umemwacha uko anaolewa na mwingine, itakuwaje? Hadha huwa khabaru alladhi indana faya laita shi'ri, natamani nijue malladhi indakum, nyinyi mna habari gani huko mliko? Huku kwetu ni hizi, huko mna habari gani? Waliokuwa pamoja na Imam Ali wakamuuliza, atukhatibu nnasa madha tatawaqa'u minhu mauta, unawaita maiti, unatarajia watakwambia nini? Watu wamekufa wanazao huko. Sasa wallahi lau makkanahum Allahu bi an yujibu laqalu laqad wajadna khaira zadi taqwa. Mungu angewapa nafasi ya kusema tukasikia hawa, wallahi wangesema tumepata zawadi bora, ni kitu kinachoitwa taqwa. Tulivyoishi katika dunia kwa taqwa, tukafa kwa taqwa, tumepokewa kwa taqwa, hivi tumeyapata mazuri sana. Wajadna khaira zadi taqwa. Hii ndo hali ndugu zangu Waislamu, tusidanganyike na dunia na mapambo yake. Dunia kesho kesho kutwa itatuacha. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kila kitu unachoambiwa hapa ni kuhusu hii dunia ilivyokuwa haina mwisho mwema wala wenye kubaki. In baqita laha, kama wewe utabaki kwa ajili ya dunia, falan tabqa hiya laka, hiyo dunia haitobaki kwa ajili yako. Kama wewe utabaki kwa ajili ya dunia, ujue dunia haitobaki kwa ajili yako. Lazima siku moja mmoja amwache mwenzake, ima utamwacha wewe, nayo pia ina wakati wake itaondoka katika hii dunia. Mungu atakuondoa. Mauti yakumbuke kila wakati, na ukishakumbuka mauti umekumbuka kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini mapenzi ya hii dunia ndiyo yanayotusahaulisha kifo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anaishi yeye, sahaba zake wanamuona maisha yake, mpaka wengine wakimuona hali yake wanalia, mwambia ya Rasulullah, hebu muombe Mungu akupe. Na angalia Rum, Kaisar na Kisra wanavyoneemeka na neema mbalimbali. Anta ya Habib Allah tanamu ala hasiri, unalalia kijamvi mpaka kinaisha ramani katika mwili wako ya Rasulullah. Bwana Mtume anacheka, anasema mimi nina furaha kubwa, saada saada. La, usione kwamba hiyo ndo saada. Ewe Umar anasema ama tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Hii dunia ni nini? Mali walidunya, innama ad-dunya innama mathali wa mathalu ad-dunya karakib, mimi na dunia kama msafiri. Msafiri anasafiri jua kali, anaona mti, anakaa kivulini, baadaye anaondoka kivuli, anakiacha pale pale, haung'oi mti akaenda nao. Ndo dunia hii, tunaiacha hapo hapo, wanakuja wengine wanaacha, wanakuja wengine, ajyalun ba'da ajyalin, generation after generation, kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu. Hao wamepita kama sisi tulivyo sasa, na sisi tutakuwa hikaya pia, wanatusoma wajukuu zetu, alikuwepo fulani na fulani na fulani. Tunakwenda na nini huko? Tunajiandaa na kitu gani huko? Kaburi tunajiandaa vipi? Na ni nyumba ya maisha. Huenda nyumba ulojenga kwa thamani kubwa ukalala miaka miwili, muombe Mungu, ukalala miaka 10 hata 20 lala, Lakini kaburini utalala karne baada ya karne, wala hukuijenga vyema kaburi yako. Fanya wenza, fanya amali njema, fanya ihsan, mauti yakumbuke. La tansa, usisahau. Kwa nini dunia inatushughulisha tunasahau? Kwa nini unafikiria? Mmoja katika wenye kusema akasema, sakranun bihubbi dunya wa sakranun bi khamri dunya. Kuna watu walevi aina mbili, kuna mlevi wa pombe ya dunia na kuna mlevi wa mapenzi ya dunia. Wa sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakrani bi khamri dunya, na mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo yake ni hatari zaidi kuliko mlevi wa pombe ya dunia, kwa sababu mlevi wa pombe ya dunia huenda akapiga bautani akarudi akasema ya Rabbi samahani, akatubu na Mungu akamsamehe, akafungua ukurasa mpya. Ama mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo yake haitoki mpaka siku roho inavutwa, ndo unajua dunia haina thamani. Mapenzi ya dunia yamekaa katika moyo, yamefanya kila kitu ni dunia na dunia na wewe. Ama wajanja hutumia dunia yao kwa ajili ya akhira, kama alivyosema Bwana Mtume, ad-dunya mazra'atul akhirah. Na kila alichokupa Mwenyezi Mungu unakiandaa kwa ajili ya kujiandalia kesho, better future, bright future, kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Mauti ni safari hiyo. Kila mmoja kati yetu hapa anasubiri wito tu, akishaitwa anaitikia. Utake usitake utaitikia. Ukiwa na pasipoti huna utaisafiri, visa uwe nayo hunayo utaisafiri. Hiyo ni safari ya lazima, safari lakini ina uzito wake. Ndio yule mwenye kusema akasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Si mgeni mwenye kwenda Yemen na Syria, yule si mgeni, kwa sababu atakwenda kukuta watu kama yeye, atasema Kiarabu kama yeye, watu wana nywele kama za kwake, wanakula kama yeye. Ugeni gani? Lakini ugeni wa kaburini, hao watu waliokuweko hapo hata sijui wamekaa kaaje. Huo ndio ugeni. Si ugeni wakienda Sham utakuta watu, maisha na mazingira kama hayo. Ugeni wa kaburini bwana, hujui chakula gani, hujui lunch imekaaje, hujui breakfast imekaaje, hujui maisha yao yamekaaje, hujui chochote, wewe ndo gharib, mgeni. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. La tunhiranna ghariban hala ghurbatihi faddahru yanharuhu bidhulli wal-mahani. Safari ba'idun wa zadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni. Safari yangu inaenda mbali mbali na nilicho nacho ni kidogo, hakinifikishi, na mauti yako just around the corner inanisubiri. Al mautu yatlubuni. Wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Makontena nilokuwa nayo mimi ya dhambi tu na kwenda nayo kwa Allah, mpaka dhambi nyingine nimezisahau, lakini Mungu hazisahau zote, zitaorodheshwa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mungu atakupa faili yako, soma mwenyewe. Unaonaje hapo? Aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya. Arasi, ewe mja, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi utamaasi Mungu tena, hutubu tena, si basi tena, stop zina tena, basi tena, rudi kwa Allah tena. Kam yaraka Allahu asiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara. Umesahau kwamba Mungu anakusubiri? Umesahau kwamba ubao unakusubiri? Umesahau kama kaburi linakusubiri? Anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya. Umesahau kama kuna siku ya kiyama nyuso zitakunjana, nywele zitakuwa nyeupe kwa vishindo vyake.
Umesahau siku hiyo? Kumbuka basi. Lau kanat ad-dunya tadumu ala ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Hii dunia ingekuwa inadumu kwa watu wake, basi angedumu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad. Mpaka leo angekuwepo, lakini yuko wapi Bwana Mtume? Na yeye pia amezikwa, yeye pia ameondoka. Kama ameondoka yeye, tutabaki sisi. Innaka mayitun wa innahum mayitun wama ja'alna, na hatukumjalia mtu yoyote libasharin min qablika alkhulda fa in mitta fahumul khalidun, hakuna mtu atakayekaa milele. Hata Nabii Nuh, atwalul anbiya atwalun nasi umra, alikuwa na umri mrefu kuliko wote, miaka 950, na yeye ameingia katika kaburi. Lisanul hali inasema kama anaulizwa Nabii Nuh, kaifa raaita dunya, umeionaje dunia? Ya atwala nasi umra, umeishi sana duniani, wewe ndio umeenjoy, hebu tueleze. Atasema raaitu dunya kadarin laha baban, nimeona dunia kama nyumba ina milango miwili. Dakhaltu min babi alawwal wa kharajtu min babi athani, nimeingia na mlango huu, nimetoka na huu, basi hakuna kipya. Dunia ndio hiyo, hutokaa milele, utaondoka siku moja. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani innal ghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Madhambi tu ndio uliokuwa nayo, unaondoka katika kifo, makontena ya madhambi yamekuja. Unakumbuka Allahu ya'lamu ma fi sirri wal alani, umekusha kabisa. Siku ulipokuwa mgonjwa unasemaje? Waqad atau bitabibin kay yu'alijani walam ara al-yawma tabiban yanfa'uni. Hata watu wakija na daktari siku ile ya sakratil mauti yako, unawaambia bilisani hal, wala leo daktari hanifai, haya maradhi yangu mimi naondoka, wanangu msinipeleke, msijihangaishe, mimi nimekwisha, nimekwisha, subirini tu, andaeni kila kitu. Hofu inakuenea. Kama watoto ni wema, basi ndo wanaanza kukufanyia tajhiz, wanakulakin la ilaha illa Allah. Ama kama watoto wako ni kama yule bwana alikuwa na watoto akaugua ghafla, watoto wake wakamkumbuka shekhe, njoo kampe baba yetu ruqya. Na wakati wa shida ndo wanakumbukwa mashekhe. Akifa mtu, njoo mkafini, njoo muoshe. Wakati wa shida na matatizo ndo shekhe anakumbukwa. Kama shekhe ataonekana kidogo kanzu yake nzuri nzuri, anaiba pesa za Arabuni. Shekhe anaendesha gari, sema hana ushekhe wowote, anaendesha gari. Anatakiwa awe na nini? Awe na basikeli. Tena basikeli yenyewe watu wa Unguja wanasema ina nyenga. Kuna samaki anaitwa nyenga, huwa anakata vibaya sana. Sasa nyenga katika basikeli ni ile pedoli yake ikawa pia ni kile chuma tu kimebaki. Basi shekhe wewe, huyu mcha Mungu, mashaallah, huyu mcha Mungu. Wakumbuka wakati wa matatizo, kukafini maiti, kuzika watu, kutoa ruqya. Shekhe akaenda, anasema shekhe anasimulia kisa waqiia. Nilipofika katika jumba niloalikwa, nikajua ni watu walioneemeka katika dunia, watu wanaojiweza. Nikagonga mlango nikaingia, wakanikumbusha watoto, wakanambia baba yetu anaumwa kansa na sisi hatujamwambia wala daktari haja amesema tumfiche asije akapanda presha, kwa hiyo usije ukamwambia. Asi akaingia akawa anaongea naye, akamwona mtu mzima baina ya miaka 60 na 70. Mtu mzima huyu akamwambia, Shekhe, naomba nikae na wewe kidogo tu, hawa watoto watoke, nipeni kidogo nafasi. Watoto wakatoka, akabaki shekhe na mzee. Mzee kabla hajasema kitu akatiririkwa na machozi, analia. Shekhe anamuuliza, usijali, unalia nini? Anasema, nalia ninachokijutia kwamba huu umri unaoniona nimemaliza harakati zangu zote katika kutafuta dunia, lam asjudu lillahi sajidatan wahida, sijawahi hata kusujudu kwa ajili ya Allah. Nimefanya kila kitu, maisha mazuri kama hivi unavyoona watoto wanaishi neema, lakini mimi uhusiano wangu na Allah mbaya sana, na umri nimemaliza katika kutafuta hela, nimefika katika hadi hii. Basi naambia hujafa sasa hivi, tubu kwa Allah.
Rudi kwa Allah. Na pengine ukifa watoto wako watakufanyia sadaqatun jaria na watakujengea misikiti, madaris, mali yako itakufaa. Tubu kwa Mungu. Alipotajiwa watoto ndo akafajir nafsi yake kwa kulia kilio kikubwa, asema usiwataje hao, si watoto hao, si watoto. Chembelecho Mswahili mmoja asema si kijana ni kijini kile, usimtaje. Kwa nini? Anasema hawa watoto siku moja, akampa story ya watoto wake. Nilikuwa naumwa, nimezidiwa, nikawaambia wanangu niacheni nipumzike. Wao wakawa wanapiga story tu mbele ya wala hawanijali hawa, hakuna hata siku moja wamenihurumia. Nipeni nafasi, naumwa, nitulie. Wao wakawa bado wanaongea. Basi mimi nika-act kama nimelala, nikaanza kutoa mikoromo, nikakoroma. Walipoona nimelala wakaanza kuzungumzia urithi kabla sijafa. Tena wakagombana mbele yangu. Mmoja akawaambia mimi ndo mkubwa na nyumba ile ya mitaa ile kule ile nachukua mimi. Wengine wakasema itakuwaje uchukue wewe? Haiwezekani, lazima tugawane sote. Watoto hawa wakawa wanagawana mirathi kabla mimi sijafa. Watoto hao sijafa wananirithi, siwasubiri nife. Basi washanirithi hawa kabla sijafa, kila mmoja ashagawa kitu chake. Hawasubiri watu wengine ufe, wanakurithi ukiwa bado uko hai. Basi daktari hanifai wakati inna at-tabiba lahu ilmun yajillu bihi in kana lilmar'i fil ayami ta'khiru hatta idha ma intahat ayamu rihlatihi hara at-tabibu wa khanathu al-aqab. Na ukifa wa albasuni thiyaban la akmama laha, wakanivisha nguo isiyo na mifuko wala mikono. Sanda utengezewe mfuko kama huu akakutilia dola 100 tu kaspend huko, Munkar na Nakir hawajui hela. Wakija pia wanakuuliza man rabbuka nabiyuka, wanakuuliza mambo mengine kabisa. Hakuulizi rate leo ya dola kiasi gani, hayo unayajua wewe, utajijua. Hapa tunataka kukujulisha aqida, ndo kitu muhimu. Hamaluni ala al-aktafi arba'atun min ar-rijali wa khalfahum man yushayyi'uni, wakanibeba katika mabega yao watu wane hao msikitini, wanakwenda kunisalia. Sasa roho imeshatoka, ishakafiniwa, na kwenda kusali. Sallu alayya salatan la ruku'a laha wala sujuda la'alla Allah yarhamuni, wakanisalia sala isiyo na rukuu wala sujud. Ya Rabbi, huenda akanirehemu kwa sala hii. Wakanitoa msikitini. Wa akhrajuni ala dunya wa ya asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni, majuto yaliyoje juu ya safari isiyokuwa na zawadi. Wa anzaluni ala qabri, wakanishusha katika kaburi pole pole. Wa anzalu wahidan minhum yulahidun, wakamshusha mmoja wao akaniekea mto, akaniekea sio mto wa sufi, unaekewa jiwe hapo unalala, umebanwa katika ardhi na ubao unakuwa nyuma yako, yani hata kama we uko hai kutoka pale ni kazi kubwa sana. Alafu wanakuambia wanao wanaokuzika pale, haya ulimi wa haya unasema ila liqa, mpaka huko takapoonana, yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirin, siku hiyo atakayewakusanya Allah wa mwanzo na wa mwisho, hatuonani tena, hatuonani tena. Kama ulifanya ndo ulifanya, kama hujawahi kufanya ndo hayo hayo. Ikhwati, nafasi tunayo sasa hivi. Badilika, badilisha maisha yako. Saada haipatikani katika material, furaha haipatikani katika mambo ya kidunia. Furaha inapatikana kwa kumjua Mungu na kumtekelezea alichotuomba, alichotuambia tuje tukifanye hapa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Watukufu wa Islam, mazungumzo tukizungumza hayeshi, na leo biidhnillah nimeona nimalize darasa zangu hizi nilizopangiwa na wenyeji wangu wa Masjid al-Azhar, na hapa tulipofikia nasema ndo tamati na kikomo na zile ziara zetu hapa Masjid Umm Kulthum. Kwa hadhi kubwa sana Msikiti ambao wenyewe wameujenga kwa ajili ya mama yao, akionyesha mapenzi makubwa sana kwa mzazi wa kike ambaye Mtume kampa daraja tatu. Uislamu umemtukuza sana, ishara ya kuwa enzi ya kina mama. Tambua kwamba hawa wazee wawili ni hatari sana. Huma jannatuka wa naruka, wao ndo pepo yako au moto wako. Unaweza ukaona mtu anateleza tu katika maisha, amebarikiwa, kumbe anavyowatreat wazee wake ni vyema kabisa. Na unawezekana ukamwona mtu kila anachokifanya hakiwi na hana faida yoyote katika hii dunia. Huyo takuwa mtu atizame hisabu zake anavyoishi na wazee wake. Ndugu zangu, tutumie akili. Akili Mwenyezi Mungu ametupa, na akili bora ya kutambua kwamba sisi sio wakaazi wa milele katika hii dunia. Hapo utatumia akili yako vyema. Iwapo utajua hilo, utabadilika katika misimamo yako. Na inshallah usitake kumridhisha kila mtu, mridhishe Mwenyezi Mungu tu. If you want to please all, you please none. Wazungu wanasema ukitaka kumridhisha kila mmoja utajishtukizia hujamridhisha mtu yoyote. Na maisha haya huwezi kuridhisha kila mahali. Hakikisha Mungu anaridhika yeye tu. Mungu tu akiridhika basi imetosheleza. Tafuta radhi za Allah. Binadamu haridhiki, kizuri atakiona kibaya. Tizama wale watu walikuwa mtu anasafiri yeye na mwanawe, anasafiri amemfanya mwanawe yeye ndo awe juu ya kipando, ana huruma na mwanawe, amemkadimisha mwanangu juu ya kipando, mimi natembea kwa miguu. Watu walipoona vile kusema kweli mtoto hana adabu, anamwacha babake anatembea kwa miguu, yeye yuko juu ya kipando. Watoto wa siku hizi ndo walivyo. Baba, unaona ninavyosimangwa, panda wewe. Baba akapanda yeye, mtoto anatembea na miguu. Huko mbele wengine wanasema unaona baba hana huruma na mwanawe, wewe ushakuwa mtu mzima tena nguvu unazo, unamwacha mtoto wako anatembea kwa miguu. Unaona sasa nasimangwa mimi, basi tupande wote wawili. Wamekamatana, wamepanda wote wawili, wanapita, wanasema maskini punda atakufa. Watu wawili wote juu ya mgongo wa punda, hawana huruma hawa watu vipi? Unaona sasa tunasimangwa, baba bora tushuke sote twende kwa miguu. Fika mbele huko wanasema ama washamba kama hawa tujaona, kipando anacho anatembea kwa miguu, wanatoka wapi hao? Basi binadamu haridhiki, hakikisha unamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuombeni radhi kama nimekosea mahala popote, alkamalu lillah, na mniombee dua kwa sababu bado mishwari, anasema mishwari inaendelea. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatukutanisha sote kama tulivyokutana leo. Na mimi na furaha kubwa kuja kuacha basamati katika nchi yangu, mji wangu, nyumbani Mombasa, kwa watu wangu na rafiki zangu. Japo watu wengine bado wananiona mgeni, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe wageni wema, maana dunia ni wageni, kesho akhira ndo kuna ugeni mkubwa zaidi, lakini twende kule na zawadi inayoitwa taqwa tunayohusiana nayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.